Kama tulivyomsikia Sheikh Khalifa akieleza umuhimu wa masiku 10 ya mwisho wa huu mwezi wa Ramadhani, na hata mkiangalia kwenye kitabu chetu takatifu cha Quran kwenye chapter 44, kuanzia verse ya kwanza hadi verse ya 6 inaonesha umuhimu wa siku 10 hizi za mwisho, kwamba ndio miongoni wa siku ambazo Qurani iliteremshwa, ni siku ambazo Waislamu wanatakaniwa ulimwengu mzima kwenye makumi haya ya mwisho ibada zao wazidishe za mchana, na wamelazimika kufanya ibada za usiku, wamelazimika kufanya ibada za usiku kwa sababu ni maamrisho ya kitabu chetu takatifu cha Qur'an, na kwa sababu katiba yetu ya Kenya imetupa ruhusa na uwezo na kutulinda kwenye katiba hiyo hiyo ya Kenya, basi tuchukua nafasi hino ya kuambia wanahusika kuanzia waziri wa internal security, pia makomishna wa county na wale viongozi wa serikali kwa upande wa county washirikiane na gavana wa Lamu na viongozi wa dini, na tawaomba hili jambo. Hakuna masala kwamba tutakwenda kwenye koti kuzuia hiyo curfew. Ni masala ya kwamba tawaambia watu wa Lamu waendelee na kuendelea na ibada zao za usiku, huku viongozi magavana na viongozi wengine wa bunge wanakwenda kuzungumza na serikali, lakini Waislamu wa kaunti ya Lamu waendelee na ibada zao za usiku, kwa sababu siku 10 hizi Waislamu wanaume na wanawake, watoto na wazee. Chukue mfano hapa kaunti ya Mombasa, nenda eneo lolote, nenda Majengo, nenda Spaki, nenda Ganjoni, nenda Old Town, nenda Pakistan, utaona makundi na makundi ya waumini wa Kiislamu, wanawake na wanaume, wanakwenda misikitini au wanarudi kutoka misikiti. Na ukweli, ikiwa masala ya athari ya kuja kupigwa au kuvamiwa, huwa ni maeneo ambayo kuna kiza, maeneo ambayo hakuna harakati za watu, maeneo ambayo watu wamelala. Lakini kwa siku hizi 10 kwa Waislamu usiku ni kama mchana. Majumba ya mataa, misikiti ya mataa, watu wanakwenda huku na kule, hakuna kulala. Therefore hilo peke yake kwa upande wa security inasaidia kwamba hatutaraji watu wataleta njia yote ya uovu wakati watu wako macho na majumba mataa ya waka na misikiti watu wanafanya ibada. Ni kweli kwamba sisi kama baraza la maimamu tunataka serikali waweke ulinzi Kenya nzima, si masala ya kaunti ya Lamu peke yake. Waongeze idadi ya maskari, waongeze idadi ya vituo, waongeze idadi ya vifaa. Lakini kwa hili kumi la mwisho, hii ni ombi rasmi kwa waziri anayehusika, na hata kama rais mwenyewe itabidi aliingilie, tumuomba kwa sasa aliingilie. Lakini meanwhile tuwaambia Waislamu wa Lamu waendelee na ibada zao za usiku kama kawaida, maeneo mengine ya Kenya na ulimwengu mzima. Na tutaraji kwamba Waislamu sote tutakuwa kwenye hili 10, tutaomba maombi kwa ziada ipatikaniwe amani kwenye nchi yetu na ulimwengu mzima kwa jumla.
Sheikh, labda hii ile hiyo lengo lenu ambalo mnataka serikali iondoe curfew iliyowekwa Lamu, je, ni katika kipindi hiki cha siku chache zilizosalia kwa mfungo ama pia baadaye?
Naam. Hakika siku zote unaelekea lile jambo ambalo liko pale sasa, na tukianza kuzungumza baada ya mwezi wa Ramadhani tutalikoroga, tutaidilute ile importance of the last 10 days.
Wakati huo ukifika, si mara ya kwanza serikali kuweka curfew, si mara ya kwanza, na hamkuona kwamba viongozi wa dini wakipinga, lakini wakati huu wa mwezi wa Ramadhani, na twasema ni siku 10 la mwisho ambalo kila Muislamu yuenda mbio usiku mzima kwa ibada, ataka kujaliwe awe atapata ile fadhila ya kama amefanya ibada ya miezi 1000. Mwenye kufanya ibada wa siku hiyo moja akijaliwa atapata malipo kama alifanya ibada wa miezi 1000. Therefore hakuna Muislamu ambaye atakuwa ataka nyumbani. Chukua mfano wa maeneo ya Afghanistan, chukua Syria, chukua Iraq, chukua Palestine. Waislamu wanakwenda msikitini usiku na kuna fujo, vita na kuana, hata Lamu huwezi kukumbea. Ni kwa sababu ya umuhimu wa dini na umuhimu wa Waislamu kwenda kujishughulisha kwenye ibada ya siku 10 hizi za
Shehe, pengine unafikiria Kimaiyo alivyoleta hii curfew, alivyotangaza kuwekwa hii curfew, hakutambua kwamba huu ni msimu wa Ramadhani na watu wanaswali huo wakati mida hiyo ya jioni?
Yawezekana sana kwa sababu yeye si Muislamu. Yawezekana sana tena sana kwamba haku realize. Utaona kwamba kwenye gazeti leo Mheshimiwa Duale ambaye ni mtetezi wa serikali, umeona alivyosema kwa ukali ya kwamba Waislamu wasifuatilize masala ya curfew, waendelee na ibada zao, na yeye ni mmoja, sote tuelewa kwamba ni mtetezi wa serikali. Therefore, kwa sababu kiongozi huyo wa idara ni ya polisi si Muislamu, twasema kwamba hilo ni kosa amefanya bila ya kujua. Sasa alirekebisha, simple as that.